Ya kwanza, alafu tutaongeza baadaye, lakini hata na nyinyi mnisaidie kujenga manyumba ndio watoto hawa wapate mahali kuishi, watoto wetu wa university. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja hapo? Mnasema tuendelee? Mimi nawashukuru watu wa Tharaka. Nyinyi mmenipatia muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, si ndio? Sasa nyinyi sikizeni. Mnakumbuka tulikuwa Kathwana. Pale tukiwa Kathwana nikawaambia mnipatie huyu jamaa niende na yeye nipange pange mambo Nairobi, karibu mkasirike na mimi. Si ndio? Siku hiyo karibu mkasirike na mimi. Nikaona hata wamama wengine hapo wametoa machozi. Lakini sasa mimi nataka niwaulize, huyu jamaa vile mnamuona amepanda hajapanda? Amepanda hajapanda? Si alikuwa waziri wa mambo ya usalama? Na sasa vile niliwaambia Kathwana, nilikuwa ninajua ama sikuwa najua? Sasa mtaniamini ama hamtaniamini? Mimi nawashukuru sana, mmenipatia huyu muungwana na ananisaidia kusukuma kazi ya Kenya. Na yeye ni mtu muungwana, mtu wa bidii, mtu mwenye heshima na mtu mwenye ako na mpango, si ndio? Kuna wengine wa pere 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 na hakuna kitu wanajua. Tumeelewana jamani? Mtamshikilia huyu muungwana ndiye anisaidie kazi ya Kenya. Tuko pamoja? Wale wanasema mtamuombea na kumshikilia, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka, huyu Profesa Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka, na sio deputy president wa Tharaka Nithi, na sio deputy president wa Mulima, na sio deputy president wa kona fulani. Huyu ni deputy president wa Republic of Kenya. Sawa sawa. Na ananisaidia kufanya kazi ya Kenya. Na kazi ya Kenya ni kuunganisha jamii zote za taifa letu la Kenya, kuwafanyia kazi kaunti zetu zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zilizo Kenya ziko Kenya. Ni mpango ya Mungu sisi wote, watu wa jamii zote kutoka kaunti zote, ni mpango ya Mungu sisi kuwa katika taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba nitawaunganisha jamii zote za Kenya, ndogo na kubwa, kutoka sehemu zote, dini zote, kaunti zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Tharaka Nithi? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendeleshe mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko? Si Kenya itasambaratika? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, mkubali mimi na huyu naibu wangu tuunganishe taifa letu la Kenya, tujenge, tulete jamii zote pamoja, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuunganishe Kenya kwa sababu umoja ni nguvu. Mumekubali tuunganishe Kenya? Hebu nione watu wa Tharaka wala wanasema tuunganishe Kenya, si ndio? Na tukiunganisha Kenya, sisi tunasema sisi wote, nyinyi mumetupatia nafasi ya uongozi, si namna hiyo? Na kila mtu amepatiwa kazi yake. MCA amepatiwa kazi yake afanye, mjumbe amepatiwa kazi yake afanye, governor amepatiwa kazi yake aendelee. Mimi mmenipatia kazi yangu, nitang'ang'ana na huyu deputy wangu, si namna hiyo? Siku ya mtihani si ni 2027? Si nyinyi mtaamua mwenye amefanya kazi, si mnamwambia right? Mwenye hajafanya kazi si mnajua vile mtamfanya? Si anatembea anaenda nyumbani? Kwani iko makosa? Si kila mtu afanye bidii kazi yake? Na hii yangu mmenipatia nitanyorosha, mtashangaa. Kwanza nikiwa na deputy wa bidii kama huyu, hii kazi itatembea kama risasi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Mnasema tuendelee? Hapa sasa, kwa sababu ya masaa, mimi bado naenda kule Chuka, niko na soko ingine kubwa kama hii naenda kuanzisha, niko na soko ingine kule Chogoria, niko na soko ingine kule Embu, niko na mambo ya stima ya kule Runyenjes. So mnaona safari bado ni mrefu. Wacha nimpatie huyu muungwana deputy wa rais wa Kenya.
Mugeni bwani kairi ibukenete Kuona munene autuliongere mnde. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa, wacha tu niseme mambo mawili. Kwanza kabisa ni kukushukuru kwa vile umekuwa rafiki wa hii sehemu yetu kwa miaka mingi sana. Si ni kweli rais amekuwa rafiki yetu sana? Kuna mahali hapa Tharaka rais hajakanyanga? Si tulikuwa naye Kathangacini na Kamagona na hapa Gatunga na Mukothima na Karocho na Chiakariga